Ya, nashukuru Mungu kwamba ni mechi yetu ya kwanza kama unavyozungumza, nimesimama kama mwalimu mkuu kwa mara ya kwanza na tumepata ushindi wa goli moja nyumbani. Ni kitu ambacho napongeza wachezaji na management kwa ujumla kwa sababu matokeo ni mchakato, si kazi ya kufanya mimi peke yangu kwamba labda mimi ndio nimeweza, hapana. Ni kazi kubwa ambayo wamefanya wachezaji, wamefanya management na hata mashabiki pia ambao wamekuja. Tunawashukuru sana, waende kutunga mkono. Huu ni mwanzo tu, tunataka kuona timu inatoka hapa ilipo na inakwenda pale juu. Mechi ilikuwa kama unavyoona, mechi ilikuwa ngumu. KMC waliamini kabisa kwamba wanaweza kupata sehemu ya kuanza kuamkia, lakini tumejitahidi kuongea na wachezaji na unaona kabisa kwamba tumeweza kumaintain game na mwisho wa siku tumepata ushindi ambao umeanza kutupa confidence za kuanza kurudi kwenye rhythm yetu ambayo tumeizoea.
Na mwalimu, ya mchezo na mmepata matokeo, kitu gani kigumu ambacho umekikuta kwa wachezaji ambacho ukasema hichi kilikuwa kigumu sana kukirekebisha katika mchezo?
Ya, cha kwanza ni psychology. Wachezaji wamepoteza mechi ya kwanza, kumbuka tumepoteza mechi hivyo karibuni, tumefungwa na Yanga hapa, tukafungwa na Simba, tukaenda kucheza mechi mbili zile Prisons na Mbeya tukashinda, lakini tukaenda kupoteza mechi kwa TRA. Wachezaji psychologically, wachezaji wamekuwa wamerudi chini, lakini tumejaribu kukaa kwenye kiwanja cha mazoezi, hatukufanya vitu vingi zaidi ya kufanya recovery na kuweza kutengeneza approach ya mechi hii na kuongea na wachezaji kwamba turudishe akili hapa. Mwisho wa siku tumeshukuru kwamba tumekieleza kwenye vyumba wametuelewa, na mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo ambayo yatatusaidia sasa kuanzia hapa tulipo. Tuna mechi kali hivi karibuni, hakuna muda wa kupumzika. Wachezaji ukiangalia tuna majeruhi wengi, kwa hiyo lazima tutumie wao tulipo. Naanza kufanya rotation ya mchezaji moja moja ili kuona mechi ya kesho kutwa hapa dhidi ya Mbeya City tena ya kombe la shirikisho, na baadaye tuondoke kwenda Kigoma kwenye mechi ya ligi tena tuhakikishe kuwa tunapata matokeo.
Na mwendelezo wa Lamine Jaju unaozungumziaje?
Si Lamine Jaju peke yake. Tuna commitment ya wachezaji wote, kila mtu anayepata nafasi ya ajitoe kwa 100% kuhakikisha kwamba tunasaidia club. Kwa hiyo tunampongeza, amefanya kazi nzuri leo. Tunataka kuona muendelezo wake unakuwaje labda kwenye mechi zinazokuja na zinazokuja zaidi, na wachezaji wengine pia, kila mtu ajitoe machozi, jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapigania logo ya club, tunapigania timu yetu ifikie malengo yake ambayo tumejiwekea.